Wanakoelekea Diamond na Zuchu ni katika yale maisha ya kupika na kupakua, kwa sababu ukiona watu wanafanya tu random photoshoot kama hivi tena wakiwa nyumbani, basi hiyo ni ishara kwamba mara nyingi sana wanakuwa na hangout pamoja. Hizi hapa ni picha ambazo Zuchu ameziweka Jumapili ya tarehe 21 ambazo zinamuonesha, picha ya kwanza yuko mwenyewe amepiga picha mlangoni hapa, alafu picha ya pili yupo na Diamond Platnumz. Alafu unaona hivi Zuchu akimwangalia Mondi kwa jicho fulani hivi, unajua namaanisha nini. Alafu kwenye hii hapa picha nyingine ya tatu unamwona Diamond Platnumz akiwa na tabasamu na kicheko kama chote, na Zuchu pia akiwa na kisi lile tabasamu la penziwe au kicheko cha mpenziwe. Alafu unaona mkono wa Diamond ulikopita. Alafu Zuchu amevaa, hiyo ni nguo ya ndani ambayo ni kama thong fulani hivi ambayo umetokeza nje, lakini kavalia kitomboi fulani hivi jinsi kama unavyoiona na sneakers hizi. Then kwenye picha nyingine ndo hii hapa, vicheko hapa, kicheko cha Zuchu kikali kweli kweli. Bila shaka hapa bwana Simba alikuwa amepiga kituko fulani hivi kikamfanya Zuchu apate kile kicheko heavy kabisa. Na kama ambavyo unaona picha hii hapa nyingine ni ya kawaida tu, lakini pozi la Zuchu kama hivyo, aibu fulani kwa mbali, afu Mondi kijentleman kakausha mikaushe fulani mikali. Sasa katika caption Zuchu ameandika tu, I can be both innocent and bitch, depends on what you deserve. Kwamba anaweza kuwa mtu asiye na hatia ama anaweza kuwa mcharuko wakati fulani, au unajua tena ukiitwa hilo neno huwa sio zuri. Kwa hiyo anaweza akawa hivyo, yani vyovyote inategemea na jinsi anachostahili huyo mtu. Sasa huu ni ujumbe amepewa Diamond au kapewa nani? Kwa sababu picha ndo hivyo, yuko na Diamond, alafu ujumbe unamueleza kwamba anaweza kuwa mtu ambaye hana hatia, lakini pia anaweza kuwa mcharuko pia. Comments za watu mbalimbali kama Uncle Shamte, Zola, Romy Jones, Diamond Platnumz akaja kucomment hapa kwa kuweka emoji ya kama kutembea hivi, au sio? Then huku chini ukishuka, Zuchu yeye ameweka emoji ya kukimbia kabisa. Mashabiki hapa wamejaa tele wakicheka kwa hizi comments, wanabishana wengine, unaona, lakini comments nyingi ni za aina hiyo. Huyu anasema wape wape vigwegwe, watachagua wenyewe kuzika au kusafirisha, na matanga hamna. The real mom huyo anasema hivyo. Vigwegwe, neno fulani nalisikia kwa mara ya kwanza, lakini lina sound vizuri, neno la Tanga. Kumbe mapenzi ndio hivyo tunavyopeana. Huyo kasema hivyo, wewe sio bitch, naisema hivyo kwa sababu nikisema kwa unavyotamkwa neno fulani hivi lenye ukakasi kwa wenye lugha yao. We ni binti mwema, wife material, una stara na unaheshimu kazi. Remember that. Sema huyu mtoto ananoga, waue mama wasiopenda itawakosti. Nipite nisije kupofuka macho kiki hizi, hizi jamani. Well, ndio hivyo, pamechangamka kama ambavyo unaona hivyo. Diamond Platnumz na Zuchu, mapenzi sasa yamenoga kabisa. Tuliona juzi kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba walivyokuwa wanacheza, na kabla ya hapo tumeona mara nyingi tu walipokuwa Ufaransa, by the way, walivyokuwa wanatembea wameshikana mkono. Kwa hiyo hakuna siri tena, na kama hivi sasa unavyoona picha zinapigwa wakiwa nyumbani hivi, just random photoshoot, basi hawa very soon utasikia wanapika na kupakua. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.